Mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba amezindua kongamano la msimu wa kilimo wilayani Iramba, ambapo amewataka wadau wa kilimo kushiriki kikamilifu katika ukuzaji wa kilimo katika wilaya hiyo. Akizungumza na wakulima na wadau wengine wa kilimo katika kongamano hilo, Mheshimiwa Serukamba amesema lengo la kongamano hilo ni kuunga mkono jitihada za serikali katika kuinua na kuthamini mchango wa kilimo kwenye uchumi wa nchi.
Lengo la kongamano hili ni kuunga mkono na kutekeleza kwa vitendo jitihada za rais wetu mpendwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuinua na kuthamini mchango wa kilimo katika taifa letu. Sote ni mashahidi kuwa rais wetu amejitoa kwa dhati kwa kuongeza bajeti ya kilimo kutoka bilioni 294 hadi bilioni 751.1, sawa na ongezeko la asilimia 155.34, kwa lengo la kuimarisha utafiti, upatikanaji wa pembejeo za kilimo, kuimarisha huduma za ugani, upimaji wa udongo, kuimarisha kilimo cha umwagiliaji, kuboresha na kuimarisha miundombinu ya hifadhi ya mazao na masoko ya kilimo, kutoa ruzuku ya mbolea msimu huu mwaka 2022 na 23. Msimu huu wa kilimo 2023, mkoa wa Singida umetengewa na serikali mgao wa mbegu za alizeti aina certified namba 1 zenye ruzuku ya kilogramu 500,000 zenye thamani ya shilingi bilioni 2.5, ambapo bei ya kilo moja itakuwa shilingi 5,000 badala ya shilingi 8,000. Pia serikali itatoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima wote watakaojiandikisha kwenye mfumo maalum wa kupata ruzuku, ambapo kwa sasa zoezi la usajili linaendelea katika halmashauri zote 7 za mkoa wa Singida, ambapo bei ya mbolea yenye ruzuku iliyotangazwa na serikali kwa mfuko wa kilo 50 kwa mbolea ya urea ni shilingi 70,000 kutoka 124,734.
Mkuu wa wilaya ya Iramba Yusuf Mwenda amesema soko la mazao ya kilimo bado ni changamoto inayochangia pakubwa katika kurudisha nyuma ari ya wakulima katika shughuli za uzalishaji mazao, huku afisa kilimo wa wilaya hiyo akieleza mikakati walionayo katika kuongeza uzalishaji.
Moja ya changamoto kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni bei za mazao haya kutokuwa stable. Kuna demoralize wakulima wetu kwa kiasi kikubwa sana. Nitakupa mfano wa zao la dengu. Mwaka jana tumeuza dengu 2600. Mwaka huu mpaka ninapozungumza na wewe dengu iko 830. Haijafika hata 1000. Wakulima wetu wanachanganyikiwa, wanakuwa frustrated, wanakosa hari ya kuendelea na kilimo.
Tumeweza kuongeza maeneo ya uzalishaji, na mojawapo eneo kubwa ni kupima eneo la shamba la umwagiliaji lililopo Masimba. Mpaka sasa hivi shughuli inaendelea. Eneo hilo litagawanywa katika sehemu mbili. Baada ya kupima imeonekana kwamba tuna ekari 6,000. Kwa hivyo ekari 3,000 zitalimwa mpunga kwa sababu ina miundo mbinu ya umwagiliaji, na ekari 3,000 zitalimwa alizeti. Maeneo hayo yatatolewa kwa wakulima wenye nia njema kwa kufuata na taratibu za chama cha ushirika.
Wakizungumza na Wasafi Media, baadhi ya washiriki wa kongamano hilo wametaja baadhi ya changamoto ambazo zinawakwamisha katika shughuli za kilimo.
Naitwa Simoni Msengi Mkumbo, ni mkulima kutoka kijiji cha Kinalilia, kata ya Kisiriri. Katika kongamano hili la kilimo, changamoto ambazo ziko kwa wakulima, kwanza pembejeo zinaletwa kwa kuchelewa. Unakuta wakulima wameshalima ndo wanaleta pembejeo, ambao ni unakuta wakulima wamekata tamaa. Kwa hiyo ndo pale tunaomba kongamano hili tuliopitia, kongamano hili wawaishe pembejeo kabla ya msimu kuanza.
Kwa majina naitwa Miriam Francis Tembo, nimetokea Shelui, kata ya Mgongo. Naiomba serikali iangalie, ije ipime udongo ilinganishe na mbegu, kwa sababu mbegu zinazoletwa hazilingani na udongo. Tunaomba changamoto serikali ijue, ije ipime kwanza udongo ndio ituletee mbegu. Mbegu ziendane na udongo, kwa sababu zikiletwa mbegu, unaletwa mbegu alafu udongo inakuwa tofauti, Tunapata shida sana.
Kwa jina naitwa Kija Rubinza, nimetoka Mbele kata ya Shelui. Changamoto yangu, mbegu tunayoichukua hii unakuta wakati mwingine haiivi vizuri kama jinsi walikuwa wanasema heka moja gunia 35 hadi 40. Sasa serikali naiomba labda mbolea ituongezee, tuwe na mbolea ya kutosha katika ardhi yetu iendane na udongo wetu.
Naitwa Yahaya Ramadhani Hamisi, mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika mkoa wa Singida ambacho kinajulikana kwa jina Sifaku. Natumaini kabisa kabisa tutategemea kupata tija kwa kupitia kongamano hili ili watu wengi waweze kupata elimu na then waweze kulima kisasa. Kama ilivyo serikali imeshasema, wataalamu wa kilimo wamepewa vitendea kazi sehemu zote. Tunategemea tutaweza kufanikiwa. Hilo la kwanza. La pili, usajili kupitia serikali za vijiji, usajili kupitia AMCOS unaendelea kwa sasa hivi. Kwa hiyo baada ya muda mfupi tutakuwa tumepata taarifa halisi ambazo zitakupelekea wewe kujua na mahitaji kiasi gani, niwapelekea kina nani na kwa wakati gani.
Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.